Kwani kuna mtu asiyejua katika familia mimi ndo wa kwanza kupata leseni? Eh, hiyo inajulikana. Mimi wa kwanza kupata leseni, sema tu kumiliki chombo cha usafiri ndo nimechelewa. Kama hapa. Ah, sasa Dodoma mimi sipajue Dodoma. Dodoma mimi napajua vizuri tu. Kwani wewe ulikuwa unataka kufanyaje? Ah, nataka kwenda Dodoma. Ah, Dodoma pale mbona ize? Kwamba sasa yeye Vise mi Vise alivyoniambia, Vise mimi alivyoniambia kwamba kwa sasa hivi yeye hatoenda kule. Ehe, ila kama kutakuwepo na dereva akaweka mafuta anaweza akaenda na gari akarudi, ila mtu awe na dereva. Ah, mi kwa kipindi hiki nipo busy kidogo, siwezi kusafiri. Nikuelekeze kwenda wapi? Zanzibar. Ah, sasa Zanzibar si kitu kirahisi tu hicho. Eh. Ah, yani ngoja. Wewe unatokea Zanzibar pale rahisi, wewe nenda pale bandarini. Eh. Chukua pantoni, vuka mpaka Kigamboni. Kigamboni pale ulizia daladala zinazoenda pwani. Ehe. Unapanda zile daladala za pwani, utafika sehemu moja hivi unakuta kuna mto. Huo mto unavuka na hivi vingalawa vidogo vidogo. Ukishavuka na vile vingalawa, unavuka ndo upande wa pili wanaita Kigamboni tu. Kigamboni tu pale unachukua bodaboda Zanzibar hii hapa. Hiyo shortcut unapitia Mikwambe huku, achana na hiyo unayopitia hapa. Haya.
Wewe na unaongea na simu sana jamani. Ah.
Bwege huyu.
Yaani mpaka mtu
Mpuuzi, mtu kunilipa hela yangu hataki afu anataka kuelekezwa elekezwa vipi? Vipi?
Yaani mpaka mtu kitu kina expire jamani.
Eh? Naambie udugu. Eh?
Yaani hapa sina njia wapi. Yaani natamani hata nivue kijijini.
Umeanza, unataka uanze kumwaga lazi hapa mbele za watu nionekane mimi tena namna gani vipi?
Yaani ni vile tu watu wako. Yaani ningekivua maana nasikia joto kwa kitu ambacho nataka nikitoe.
Acha mambo, mambo. Fanya kwenye shughuli tu hapa njiani bwana, open space, usije ukachafua mazingira.
Achana na masuala ya sio open space, sio open space nini.
Eh, wewe ulikuwa unataka nini ndugu yangu?
Yaani
Mm.
hebu nipepee kidogo, nipepee, nipepee.
Ah, nakupepea.
Eh, nipepee.
Nakupepea. Basi umetoka wapi?
Ah, imetosha, imetosha, imetosha.
Eh, imetosha.
Sikiliza sasa nikwambie.
Eh.
Hivi unajua kinachoendelea hapa mtaani?
Mm.
Hey.
Ah, sasa nisijue kinaendelea nini?
Hey. Unamjua Kevo? Kafanya nini? Hey.
Hivyo.
Natamani si nikae, si nifanyaje? Unajua Kevo kafanya nini?
Ah, Kevo alivyofumaniwa na mkewe na kile kidada. Yaani unajua mimi Kevo kanishangaza sehemu moja.
Wewe nikakwambia, wewe nikakwambia.
Ah, hiyo mimi nayo. Hiyo ya Kevo mimi nayo. Unajua Kevo kanishangaza kitu kimoja. Yule mwanamke anakaa naye, muona bwana, afu yule mwanamke anampa kila kitu.
Eti. Mhm. Eti.
Katoka hapo kaenda akachukua bahamedi moja unajua ile unajua wakati anamuokota yule mwanamke hiyo siku mimi nilikuwepo. Eh?
Kumbe na huko kwenye mada wewe umechangia.
Sio kama nimechangia. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye ile swimming pool la pale vile swimming pool la maji ya kijani.
Hey. Hala pale juu ndo hapo kumchukua yule mdada.
Ehe, ndo kaenda kumchukua yule. Mimi siku ile si nilikuwepo pale napiga piga picha. Ndo namuona Kevo kaenda kaimbizana imbizana naye kachukua namba. Alivyokuja kufumaniwa ndo navyopata zile habari, ndo nikapiga window akili yangu, nikarudisha memori za siku ile. Ah, Kevo bwana ana mambo ya ajabu kweli rafiki yangu. Sasa sijui hapa ataishije kwa sababu yule mwanamke ndo kashanoki, kodi hawezi tena kumlipia.
Mhm. Alivyo hana hata mkeka wa kulalia maskini ya Mungu hana.
Eh, da, vile vitu vya ndani ujue vya mwanamke vyote vya mwanamke vile.
Hana. Hana. Na alivyo mfupi atatembea na lile jeje lake mwaka mzima.
Kwa mpya ndo ilikuwa hiyo ya Kevo.
We tulia.
Ah, hiyo ya Kevo naijua. Ah, Kevo kazingua kweli.
Achana na nyingine.
Ipi tena hiyo?
Hivi
Mm.
si unamjua yule nani yule baba mwenye nyumba pale chini?
Nani?
Pale kwa mama nani pale, kwa mama naa pale.
Ah. Kwa mama na yule mzee mwenye kitambi.
Kwenye nyumba ile inayofuata baba mwenye nyumba si unamjua? Yule Nanga sio anaitwa Nanga, sio anaitwa nani yule?
Yule nanga.
Umejua?
Ah!
Sasa sikia nikupe umbea wake. Yule baba bwana, mimi nilikuwa naona ni mtu mzima anajiheshimu. Kumbe yaani kutoka na yule mtoto wa form 2.
Sasa kwani wewe hiyo ulikuwa hujui?
Eh?
Hiyo Hiyo ya nanga?
Wewe unajua?
Ah, sijapata tu hasa kukuambia. Ah, hiyo ya nanga hiyo mimi naijua.
Wewe nani anakupa umbea? Kati mimi ndo umbea mtaa mzima, nani anakuletea?
Ah, hiyo mimi nimeipata. Hiyo umbea wa nanga hiyo nimeipata. Ujue yule baba, wewe usimuone vile. Yule baba si alioa mwanzoni? Umeona? Alivyoa akaachana na mkewe. Ukijaribu kuchimba background ya nyuma hivi, kaachana na mkewe kwa sababu hiyo. Yaani yule pale anapenda vitu fulani vidogodogo.
Yaani
Si alimbaka mfanyakazi wake yule?
msubiri kwa tunajua.
Ala, nakupa hiyo mpya. Yule alishawahi kubaka mfanyakazi wake.
Lakini mimi ndio nifikiria sana.
Chukua hiyo.
Yule mtoto wa form 2 amewezaje kumtoa mwanamke wake kwenye ndoa? Ndio ninachokifikiria mimi.
Ah, watoto wana michezo wewe. Wewe watoto wa siku hizi.
Eh? Au ndio vile watoto wa 2000 huko nyuma.
Wewe watoto taratibu sasa, taratibu. Ah, vitu viende taratibu. Sasa unaanza kucheza tena hapa na unajijua wewe ukianza kucheza hapa mambo yanaweza akawa mengi. Yule nanga na bahati yule mtoto sijui imekuwa sijui kaongea nini na wazazi wake. Yule alibidi afungwe. Mimi sina kupa ilibidi afungwe yule.
Lakini yule nanga ana hela. Unajua wazazi wake wale ni wale maskini maskini kwao, akienda kimpa laki.
Ndio hicho.
Wewe unajua ukipewa laki sasa hivi hali ngumu ilivyo sasa hivi, wewe utakubali kutoa siri wewe?
Ndio maana mimi ameniuzuni. Ila ilibidi afungwe yule baba. Na sasa hivi si hayupo mtaani au hujui hiyo?
Hayupo.
Nakupa hiyo, hayupo sasa hivi mtaani. Sasa hivi kama anakaa Mbezi kule, sijui kwa nani kule. Anakaa Mbezi nanga.
Basi sikia nikwambie.
Ah, wewe ulikuwa unanipa umbea wa nanga, huo umbea wa nanga mimi nao muda.
Kia sasa nikwambie.
Ipi? Umbea wa nanga, umbea wa nanga nao.
Nikupe au mwingine nisikupe?
Ah, we nipe, wewe unajua kabisa mimi ninavyopenda vitu.
Yule kidari. Kidari cha mtaa.
Kidali cha mtaa. Anko Musa, mama yangu Anko Musa ndo ananishangaza kweli kweli anko. Uje Anko Musa ipo siku itakuja kumtokea balaa zito zaidi ya hili ambalo yeye analitengeneza. Haki ya Mungu nakwambia. Ah, taarifa ya Anko Musa nayo hiyo mimi nimeipata asubuhi. Anko Musa, ah, umbea huo mimi nao baba. Ah, Anko Musa miausho kwa sababu yule pale anajikuta amini dini. Umenisoma eh? Yule anajikuta amini dini. Ndio maana hata one time moja akatoka kakurupuka hivi na nini na nini, kaenda katongoza yule mke wa mganga. Ndio umenisoma?
Kilichomkuta.
Eh.
Kaekewa dude liko hivi anatembea.
Yule ndo maana kwambiaje yatakuja kumkuta makubwa zaidi ya ile pale.
Sikiliza. Achana huyo Uncle Musa.
Unaombea mwingine?
Yule mwimbaji.
Ah, Fami. Nayo, Fami nayo yake. Yake nayo Fami. Sasa zile unajua mimi nikiangalia ile kwenye ile picha kama yeye.
Sasa msubiri kwanza. Sasa je. Mbona kila kitu nachokiongea mimi wewe tayari unakijua?
Ah, sasa umbea huo mimi nao au una mwingine?
Ah, ngoja tu mimi niondoke bana.
Ah, kama una mwingine niambie ndugu yangu.
Hamna bana.
Kweli pekua basi mafaili, piga window ndugu yangu.
Yaani mimi nilijua na umbea, kumbe tayari umbea umesha expire.
Ah, huo mimi nao udugu. Huo mimi nao. Wao ukipekua pekua vipi upati kitu hapo?
Haya. Fanya mambo yako.
Mimi umbea nao na kuja kunihadisia tena.